Kiona mbele yenu, hii ni chumvi ya mawe. Chumvi ya mawe, ndugu zangu, zina faida nyingi. Na pia ni wasihi pia, kadiri ninavyoendelea kutoa somo hili, basi naomba mshare video zangu za Ibunji TV, musubscribe kama mtu hujasubscribe, na pia ulike kama bado hujalike, na pia ubonyeze hako kaalama ka kengele, kwa sababu ukifanya vitu hivi kila somo nitakapolitoa utakuwa unalipata kwa haraka. Twende moja kwa moja kwa kile ambacho nimewaandalia. Ndugu zangu, chumvi ya mawe kama mnavyoiona ina faida nyingi sana kwa matumizi ya sisi binadamu, kwa sababu chumvi hii ya mawe, moja, unaweza kutumia chumvi hii ya mawe kumvuta mtu aliyokuwa mbali. Unafanyeje? Unaweza kutumia chumvi ya mawe hii kutumia kuchoma ukiwa msafi. Na pia chumvi hii ya mawe inatumika pia kumsambaratisha mtu. Na pia chumvi hii ya mawe ukitumia kukoga na pia na dawa za mivuto, inaondoa nuksi kwenye mwili, inaondoa mabalaa na pia inaondoa shari. Na pia kama huwa unaota ndoto mbaya mbaya, basi ukishaamka chukua chumvi hii ya mawe iloweke kwenye maji ya baridi, nawa, tazama kule jua linakochomoza, basi inshallah kama ndoto hiyo ilikuwa na dhana mbaya dhidi yako, basi hali hiyo inaondoka. Lakini pia chumvi hii ya mawe, kama wewe uko kwenye mahusiano, mwenzako kila ukitaka kwenda kuonana naye anakusumbua sumbua, basi chukua chumvi hii ya mawe, oga. Ukishaoga weka punje tatu kwenye mfuko wako au kwenye soksi kwa mguu wako, nenda kaonane naye. Nakwambia atakusikiliza kile ambacho utahitaji kumwambia, atakutimizia. Lakini pia kwa wale walipia ambao wapo kwenye mahusiano, kama mtu uko kwa ndoa, sasa aidha mke au mme, katika maisha yenu kuna kuto ile elewana kwa nyumba, unachotakiwa kufanya, chukua chumvi hii mabonge 17. Ukishachukua mabonge 17, changanya na maji ya kudekia bila sabuni, tumia kudeki, na unavodeki unanuia kwamba mimi fulani bini fulani, ndoa yangu inateteleka, ndoa yangu ina misukosuko, kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho wa matatizo kwenye nyumba yangu. Matatizo sihitaji matatizo kama ya ugomvi, vita, unataja yale yote ambayo unahitaji kuyaondoa. Na unavo kabla hujadeki pia piga yale maji kwenye kona zote nne za nyumba, na unadeki kutoka ndani, maji yako na atolea nje, na at the end maji au mauchafu yale uliyodekia ndani, basi unayaweka au unayamwaga mbele ya nyumba. Lakini pia kama nyumba pia ina vituko, kama wewe ni mpangaji, wewe una nyumba yako umejenga, nyumba hiyo ina vituko vituko, vibwengwe usiku, basi chukua chumvi hii ya mawe, weka kwenye kona nne za nyumba yako, kila kona weka vibonge vitatu vitatu, hawezi kuingia mchawi kwenye nyumba hiyo. Lakini pia chumvi hii ya mawe unaweza kutumia kuzindika shamba lako. Chukua chumvi hii ya mawe, tafuta na hizo sembe nyeupe unazoziona mbele yako. Kama shamba lina kona nne, chimba mashimo hayo kila kona. Baada ya kuchukua mabonge 9 ya chumvi ya mawe, chukua na sembe hizi pia moja moja, weka kila shimo, weka mabonge 9 ya chumvi ya mawe na hii simbe moja. Kwa hiyo unavyoweka nuia kwamba katika shamba langu hili asiingie mchawi kuvuta mazao, asiingie mwanga, asiingie mtu yoyote mwenye nia mbaya. Nakwambia shamba lako litakuwa salama. Na pia chumvi hii ya mawe pia ukinuia ina uwezo wa kufungua riziki, baraka na kila jambo. Kwa hiyo tunatumia chumvi hii ya mawe kwa matumizi ya vyakula, lakini tujue pia kwenye faida nyingine za chumvi ya mawe kwenye nguvu za giza pia zinaondoa. Nadhani tukianza kuzungumza habari za chumvi ya mawe haziwezi kuisha sasa, lakini kama mtu na maswali comment hapo chini. Kama umeelewa basi naomba like video hii, kama umeipenda pia naomba share na kwa wenzako pia wakumbane nayo, madhumuni na wao pia wapate somo hili, kwa sababu wakipata somo hili watanufaika, wakinufaika inakuwa ni faida zao pia.
Nashukuruni sana wale wote ambao mtasubscribe video hii kama bado hujasubscribe. Mungu awabariki na shukuruni sana. Na pia nawasihi kama kuna mtu ana maradhi mbalimbali nawakaribisha, kwa sababu mimi napatikana Njombe mjini, mtaa wa Nzenge Chalinze. Nadhani namba yangu mtaiona hapo. Una swali individual basi niulize, nitakujibu. Asanteni sana.